Amen. That is his nature to be good. Wacha niseme asubuhi ya leo, jina langu ni Zipporah Njeri Mbugua. Mimi ni mchungaji kutoka kanisa la PCG Mavoko ama PCG All Nation Mavoko Prayer Center. Na asubuhi ya leo ninamshukuru Mungu kwa fursa hii ambayo amenipatia ya kulete neno la Bwana. Ninajua kwamba Bwana ako na neno kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Na tukienda kushiriki neno la Bwana, ninajua ya kwamba tutabarikiwa. Nimetoka Mavoko leo na nimetumwa na salamu kutoka kanisa la Mavoko. Pokeeni salamu mlio hapa na walio mbali, na pia nawaletea salamu za familia yangu, mpokee, ni zenyu, na najua ya kwamba Baba wa mbinguni atawabariki. Sitaki kupoteza muda mwingi sana, nataka kwenda kwa neno la Bwana la asubuhi ya leo. This morning I want to speak about the fighting or the wrestling church. In Kikuyu nitakuga atiriri, kugiginyana kana kanitha uria ui kugiginyana. Kanisa ambalo linapigana vita na kanisa ambalo linajua kupigana vita. Hilo ndilo neno ambalo Mungu ameweka kwa moyo wangu asubuhi ya leo. Tutaangalia vitabu ambavyo sio vingi sana, vitabu vitatu ambavyo vitatuongoza katika kuona ama kuangalia topic hii ya the fighting or the wrestling church. In short or in Kikuyu, I will just say ni kugiginyana. Kitabu cha kwanza ambacho ndicho our main text tutatoa katika Genesis chapter 32 verse 22 to 32. Genesis chapter 32 verse 22 to 32. Hiyo ndio our main text. Alafu pia nitatumia vitabu vingine viwili kusupport hiyo main text yetu ya Genesis, na nitatumia kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10 hadi wa 18, alafu Mathayo 11 mstari wa 12. This morning, as I talk about the fighting church, there is something that I would want you to know. First is that the church is the representation of the kingdom of God on earth. Kanisa ndiye ina represent, ndiyo inawakilisha ufalme mkuu wa Mungu ulio mbinguni. Na kwa hivyo kanisa, the church is inbuilt or wired to fight great battles. Kanisa imetengenezwa, kanisa imeumbwa, imeundwa, imekuwa wired kuwa na uwezo wa kupigana vita. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ambaye ndiye the mighty man of war, mũrũi mũnene wa mbara, e thĩinĩ witũ. Praise the name of the living God. The power of the Holy Spirit has been bestowed on us so that we can be able to rise to the occasion of fighting great battles. Ili kanisa iwe na uwezo, ikiwa ndiyo representation ya ufalme wa Mungu hapa duniani, basi lazima kanisa iwe na nguvu na kanisa iwe na uwezo wa kupigana vita vikuu. Praise the name of the living God. Jambo la pili ambalo linaonyesha kwamba the church is able to wrestle or fight great battles ni kwamba the church is equipped by the full armor of God. Kanisa limepewa silaha kamili za vita za kiungu za kupigana vita. In the book of Corinthians, Biblia inaniambia kwamba for our weapons of warfare are not carnal, but they are mighty through God To the pulling down of strongholds. Kanisa limepewa silaha ya kupigana vita. Na ninapoongelea juu ya kanisa linalopigana vita, ninataka kwa mawazo yako, in your mind, uone picha ya kanisa ambalo sio nyonge, ya kanisa ambalo sio weak, ya kanisa ambalo tayari limekuwa endued with all that we need from inside and from outside, ili kuweza kupigana na vita vyovyote ambavyo kanisa inaweza kuwa ikipitia. Praise the name of the living God. Twende in the book of Genesis, tutaanza na Genesis ama Mwanzo. Nataka nisomewe kwa Kiswahili Mwanzo 32, chapter 32 verse 22 to 32.
Tushiriki neno. Usiku ule Yakobo akaamka akawachukua wake zake wawili, watumishi wake wawili wa kike na wanawe 11, na akavuka kivuko cha Yaboki. Na baada ya kuwavusha ng'ambo ya kijito, alivusha pia mali zake zote. Kwa hiyo Yakobo akaachwa peke yake na mtu mmoja akashikana naye mweleka mpaka mapambazuko. Na yule mtu alipoona kuwa hawezi kumshinda, aligusa kiungio cha nyonga ya Yakobo. Kwa hiyo nyonga yake ikateguka wakati alipokuwa akishikana mweleka na yule mtu. Ndipo yule mtu akasema, niache niende, kwa kuwa ni mapambazuko. Lakini Yakobo akamjibu, sitakuacha uende usiponibariki. Yule mtu akamuuliza, jina lako nani? Akajibu, Yakobo. Ndipo yule mtu akasema, jina lako halitakuwa tena Yakobo, bali Israeli, kwa sababu umeshindana na Mungu na watu, na pia nawe umeshinda.
Amen. Jacob was a wrestler. Alikuwa ni mtu ambaye anajua kupigana mweleka. That is what the Biblia ya Kiswahili imesema. Maisha yake yalikuwa yamejaa vita. His life was full of battles. His life was full of wrestling. Nitawapatia historia tu fupi ya Yakobo. We just reflect back. Tuone Yakobo mahali alianzia na vile amekuja na vile amekuja mpaka akafikia hapa ambapo tumesoma akipigana na huyu mtu. Let us look at the birth of Jacob. Biblia inasema wakati Yakobo na ndugu yake Esau walikuwa kwa tumbo ya mama yake, there was great battle. Vita ilianza hata kabla hajazaliwa. So in that womb where Jacob was, Esau was, kukawa na vita, kukawa na mashindano. Jacobo akawa ni wrestler. Nimwambia Jacobo ni mtu wa mweleka, ni mtu wa kupigana vita. And I want us as a church tujifunze mambo kadhaa kupitia Yakobo. Kwa hivyo tunamuona akiwa ndani ya tumbo la mama yake anapigana, anajaribu kuzaliwa wa kwanza, anajaribu kutoka wa kwanza. And the Bible is a witness that ndani ya hilo tumbo there was a battle between nations. Praise the name of the living God. Yeye ndiye anafaa kuzaliwa wa pili, lakini anataka kupita yule wa kwanza Esau, anatoa mkono. Lakini naye Esau naye katika harakati ya vita, finally Esau anazaliwa. That is where we can cite his first battle. Wrestling yake ya kwanza alianza katika tumbo ya mama yake. Na baada ya hiyo Esau ama Jakobo hajapumzika, anaendelea na kung'ang'ana. Alipoona kwamba hajapata kile alikuwa anataka akiwa kwa tumbo, kwa sababu ile vita ilikuwa ni ya ng'ang'ane azaliwe wa kwanza. He was after the birthright. He was after kuzaliwa wa kwanza, kwa sababu mzaliwa wa kwanza anapokea baraka fulani, na baraka ya mzaliwa wa kwanza ni tofauti na hii nyingine. And that is what Jacob was aiming. Na hiyo vita alianza akiwa kwa tumbo. Finally hakuweza, hata kama alijaribu na efforts zake zikaonekana, kwa sababu aliweza kutoa mkono mbele, lakini mwili wake ulichelewa kutoka wa kwanza. Praise the name of the living God.
Akaendelea hivyo. Kuna kitu alikuwa anafikia, kuna baraka alikuwa anafikia, kuna kitu alikuwa anajua. Internally built, internally built. Jacob was reaching for a blessing. It was in him. Hakujua atapata aje, hakujua atafikia aje, but kitu kilicho ndani yake alichozaliwa nacho kilimwambia wewe ni mbarikiwa, kilimwambia wewe ni mtu mkuu, kilimwambia wewe ni mtu ambaye una baraka kubwa. Na tunamuona Yakobo akifikia tu ile baraka, anajaribu kukimbizana nayo. At a tender age and a younger age, we spot Jacob again and his brother. Sasa this time, anajua huyu brother yake alimuweza pale kwa kuzaliwa, sasa alitaka kununua hiyo birthright. Praise the name of the living God. And the battle continues. Hata kama siku manage at birth, I will still pursue. I will still pursue my dreamer. I will still pursue my caller. I will still pursue what I feel that God has for me. Kwa hivyo, kwa mawazo yake ya kimtu, kwa mawazo yake ya kijinga, kwa mawazo yake ya kiujana, akajaribu kufikia ile baraka, ile birthright, kwa kununua na sahani ya ndengu. Praise the name of the living God. So he buys it from his brother. I hear people saying that Esau, I mean that Jacob aliiba baraka ya Esau. Have you forgotten that Esau had sold the birthright? Je, mnasahau kwamba alikuwa ameshainunua? Well, maybe not at a proper value, but he had attempted to buy the birthright. Na wacha nikwambie, mtoto kusema sikuli hii chakula yangu, wewe kula, uniuzie urithi, that is very expensive for a young person. That is all he had. Maybe hakuwa na pesa, hakuwa ameajiriwa. Kwa hivyo all that he had was hiyo sahani ya chakula nzuri, akataka kuitrade kumpatia ndugu yake, ili ndugu yake aliyekuwa na njaa ampatie ule urithi. And somehow he was able to cunningly, note the word cunningly, take the birthright. Kwa mara hii ya pili, vita vya pili, alifaulu akitumia kiujanja. Hii nitaita kiujanja. Eh? Wara. Tioge, wara. He cunningly was able to take the birthright from his brother using a plate of food. Wakakula, ndugu yake akakula ile sahani ya ndengu tamu, na hiyo maneno ikaisha, na hiyo maneno ikasahaulika. But we see Jacob again in the same battle. Wakati baba yake sasa ni mzee, tunamuona Yakobo na Esau tena. This time wazazi hawajui what happened. Hawajui huyu Esau alishauza nini? Baraka, alishapeana birthright. So baba yake anamuita Esau kwa sababu wakati wa kumbariki kama mzaliwa wa kwanza umefika. Praise the name of the living God. Haha bara no yambirie rĩngĩ. Haha Jakubu no agiginyanire rĩngĩ. He had to wrestle again. He remembers he tried it at birth. It was not successfully. He tried it when he sold his plate of lentils. And now here his brother is just about to take what he had sold to him. Praise the name of the living God. Jakobo wakishirikiana na mama yake waliweza kung'ang'ana, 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 kucheza drama, kucheza mchezo, kucheza mchezo wa udanganyifu mpaka Yakobo afikie kile ambacho alikuwa akitaka. Therefore, with the help of his mother, Aliweza kujua Esau tayari ameshatumwa nje, aende amtafute swara mzuri, akuje apikie baba yake, na baada ya kupikia baba yake, baba yake ambariki. Praise the name of the living God. Who is conspiring against who? I want you to ask yourself that question. I think the heavens are conspiring against somebody. I think God was a witness when Esau sold that birthright. And there is a conspiracy in the heavenly realms. Mtu ambaye ameshauza kitu anataka tena kukipokea aje. So there is a movement in the heavenly realms, and there is a conspiracy against Esau. And this conspiracy is manifested using mama ya Jacob. Koguo, kwa sababu Yakobo hakuwa na manyoya kwa mwili, akaweka zile manyoya, sijui alitumia mti gani, eka muteteta sijui ni gakariaria, twapostaga nako posters na ikanyita. So I think they used those natural gums, eh? Those natural glues. Akaweka hizo manyoya kwake, alafu akapika kakitoheo kazuri, akisaidiwa na mama yake. But I want to say, if Esau had been straight, this conspiracy would not have worked against his life. Kama Esau angekuwa sawa, kama Esau angekuwa right, hizi conspiracy zote Mungu angefanya zisifanikiwe. Mungu angefanya zisifanikiwe. Let the righteous know that whatever weapon that is fashioned against you shall not prosper. And if they prosper, then there is something that is hidden ambayo pengine hata sisi hatuelewi. Mĩrimũ ndĩngĩtũhota, mathĩna matingĩtũhota, tondũ Ngai e mwena witũ, na kiugo kĩa Ngai kiugaga, if God be for us, who can be against us? If God be for Esau, then who could be against him? But by his own stomach, he had released the birthright. Praise the name of the living God. Alikuwa ameuza. And therefore God allowed the conspiracy to work. Jakubu akakuja akaleta ile chakula, baba yake akakula. Baba yake kwa sababu hakuwa anaona vizuri, anasikia muruke ni wa Esau, no mugambo ni wa Jakubu. Even amidst doubts, even amidst doubts of his father who knew him so well, Jacob was able to take the blessing. Wrongfully, deceivingly, cunningly, using human ability, using human strategy, he was able to capture the blessing. Let me tell you one thing. The blessings of the Lord maketh rich and addeth no sorrow. It is clear that Jacob was destined for blessing, but this particular blessing hakupata kwa njia ya kiungu na hakupata kutoka kwa Mungu. Ndiposa immediately after there was sorrow. Immediately after, badala ile vita Jacob to kill him, and the mother says, wewe torokea kwa mjomba wako because your brother will surely kill you. You know the story. Vita ziliendelea. Hata kuonyesha maisha ya Yakobo iliyokuwa imejaa vita, lakini siku moja hata Mungu alishuhudia amefaulu. Praise the name of the living God. Akaenda kwa ndugu yake Laban, huko pia ni mieleka. He wrestled with his employee. Anapewa hii salary tena inakuwa exchange. Tũgondu tũrĩa twa mwana wake twaciara tũingĩ agacenjanĩrio. You know, there was battle throughout. He worked for Rachel. After 7 years apewe bibi yake Rachel, anakuwa exchanged, anakuwa conned. Let me tell you, kama wewe ni mtu wa Mungu, hakuna maovu ama mistakes utafanya ambazo hutalipia. And Jacob akaanza kulipia zile makosa zake zote. Kuna kitu Alikuwa anasikia. He was making mistakes, but kuna kitu tu alikuwa anasikia about kubarikiwa. Praise the name of the living God. So huko aliteseka, huko shida, alidhania atakuwa comfortable, ameondokea ndugu yake, akadhania life itakuwa mustarehe, but he did not find peace. He did not find true success. He did not find true joy. He did not find true blessing. Praise the name of the living God. And a time came, God once spoke to Jacob, akamwambia, sasa rudi. Hallelujah. Sasa rudi. Go back from where you came from. Sasa hapa ndiyo shida ya he needed to face the biggest battle of his life. He handũ mbara ĩnenehagĩra. Praise the name of the living God. Rĩrĩa Esau athire he baba wao ena tũirio tũrĩa arugĩte, akĩũria, akĩra, tiwe uma haha na ndarĩkia kũkũrathima o rĩu. Then when he realized kĩrathimo gĩake nĩ kĩaiywo nĩ mũndũ, akĩũria, gũtirĩ ona kĩmwe ũndigĩirie, gũtirĩ ona kĩrathimo kĩmwe ũngĩaria igũrũ wa mũtũrĩre wake. And the father said, I have given everything. I have spoken everything. I have given it to Jacob the con man. But baba yake alimpatia neno la kumfariji. Praise the name of the living God. Hata kama utakuwa mtumwa wa Yakobo, hata kama nimesema utatumikia Yakobo, hata kama nimesema utakuwa slave ya Yakobo, I will give you one word of consolation. And which word was that? The father said, na rĩrĩa ũkanogio nĩ ũkombo, nĩ ũkoya rũhiũ. Hallelujah. Na rĩrĩa ũkanogio nĩ gwathwo, nĩ ũkoya rũhiũ. Rũhiũ rwa gwĩka atĩa? Rĩa gũ pursue your blessing. Rĩa gũ pursue what has been taken from you. Rĩa gũ pursue what you have willingly sold. Praise the name of the living God. Nĩ kũrĩ andũ mendetie kĩrathimo kĩao. Nĩ kũrĩ andũ mendetie birthright yao. When you are tired of oppression, when you are tired of serving the enemy, when you are tired of being lesser than you are supposed to be, then you shall take a sword. Nĩ ũkoya rũhiũ, na hau nĩho mbara yaku ĩkambĩrĩria. Na wahũthĩra rũhiũ rũu wega, you will be able to recover that which was stolen from you. Praise the name of the living God. Ngai akĩmwĩra coka. Jacob aririkana, that man was looking for me to kill me. That man was looking for me with a sword. He knew he had to fight the greatest battle of his life. Praise the name of the living God. Hau niho twathoma in the book of Genesis, arĩgĩkinya in the book of Jabbok, agĩgĩkĩria andũ ake, agĩgĩkĩria atumia ake, agĩgĩkĩria ciana ciake, because the greatest battle was just about to happen. I want to declare to the church, hau niho tũkinyĩte, hapo ndipo tulipofika, that the greatest battle in the spiritual realm must take place. Praise the name of the living God. This battle, Jacob knew hiyo mapambano itakuwa kali such that if his wives are there, he will not be able to fight it. Hiyo mapambano itakuwa kali that if his children are there, he will not be able to fight it. So he caused them to go over to the other side. Na hĩndĩ ĩyo amakĩririe mwena ũcio ũngĩ, akawavukisha upande huo mwingine. The Bible says at night alipoamka, kukaja mtu ambaye alikuwa tayari kupigana naye. Praise the name of Jesus. You cannot be strong unless you learn to fight battles. You cannot have spiritual muscles unless there have been battles that you have been able to fight. The church, we must understand that one reason why God allows battle is so that we can be strong. Praise the name of the living God. Ephesians 6 verse 10 to 18 ni kuhusu kuvaa silaha za vita za Bwana.
And I said I will use that scripture. Ikasema, therefore, finally brethren, finally brethren. And I think tutasoma hapo. Tusome tu mstari wa 10 hadi wa 12 kutoka Waefeso, and then ukienda nyumbani utasoma hiyo ingine
Efeso 6 mstari wa 10, 11, 12.
hadi 12. Yes.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu, bali dhidi ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu itakapokuja. Nanyi mkiisha kufanya yote, simameni imara.
Amen.
Kwa hiyo simameni imara mkiwa mmejifunga kweli kiunoni na kuvaa diri ya haki kifuani, nayo miguu yenu ifungwe utayari tuupatao kwa injili ya amani. Na zaidi ya haya yote, twaeni ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzizima mishale yote yenye moto ya yule muovu. Vaeni chepeo ya wokovu na mchukue upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, mkiomba kwa Roho siku zote katika sala zote na maombi, mkikesha kila wakati, mkiwaombea pia watakatifu wote.
The man suddenly appeared now, ready to fight Jacob. Remember, Jacob has been empowered, has been made strong by the battles he has fought. Let us look at David in the wilderness. When David was confronting the bear, when David was confronting the lion, he was only being made strong to be able to fight Goliath. Kanisa imekuwa ikipitia warm up ya vita. Kanisa imekuwa ikipitia warm up ya minyeleka. But here comes Goliath. Here comes Goliath. Here comes Goliath. The Bible says wakati Goliathi alitoa sauti, majeshi yote ya Bwana iliogopa ikajificha. In the spiritual world, I want to make a declaration. I can see a Goliath. I can see a Goliath. I can see a Goliath who defies the armies of the God of heaven. Who defies the army of the God of the who defies the army of the God of heaven. Where are the Davids of today that have been trained of the Holy Spirit, that have been trained of the Lord while fighting with the lion, while fighting with the bear, and now they are strong enough to fight Goliath? Jina la Bwana libarikiwe. This battle is for the strong. That is why Ephesians 6 inasema, therefore be strong in the Lord and in the power of his might, so that after you have fought this battle, kwamba to paraphrase, baada ya mkisha pigana vita hii, mtamalizia mkiwa mmesimama. Niyo no bara na harekorwo bara na uhoterwo bara-inĩ. But in the book of Ephesians inasema, valieni silaha za Bwana ili mkishapigana vita hivi na mapepo na maroho, mtamalizia mkiwa the last man standing. Can I prophesy this morning? The church will be the last man standing. The church will be the last man standing. It doesn't matter vita ni vikali namna gani. David was the last man standing. Daudi ndiye alisimama wa mwisho, wengine wakiwa wameisha, akakata kichwa cha Goliathi. Huu ni urithi wa kanisa. Hii ni position ya kanisa in this great battle, the battle of battles, the church of Jesus Christ. It is endowed with power. It is With fighting weapons, he shall be the last man standing. Tell the devil, tell Goliath, haijalishi sauti yake ni kubwa namna gani, inaogopesha namna gani. The Bible says even Goliath alikuwa na vidole sita. Haijalishi kama ako na vidole sita. The church will be the last man standing. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Therefore, going back to Jacob, huyu mtu akatokea. Na alipoanza kupigana na Jacobo aligundua Jacob is now strong. Jacob is now strong. Akagundua hawezi mshinda. Akagundua hawezi mshinda. Alipogundua hawezi mshinda baada ya kupigana usiku mzima, akamwambia rĩu ndekia. Rĩu ndekia. Rĩu ndekia. Na I mean, Jacob akasema, singekurekia ũtandathimĩte. What he was pursuing from when long time before he was born, he is still pursuing. Kĩrathimo. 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 Ndigũkũrekia ũtandathimĩte. The angel or the man, the Bible says, calls him the man. Other translations calls him the angel. Akiona rĩu nĩ gũgũkĩa. Na mathaa ma araika kwehera nĩ thinacara. When it is bright, they just leave. It is almost dawn. They operate in the night. Time is over. I have to go. And this man is still pinning me down. I wish the church can arise and pin the devil down. I wish the church can arise and pin Corona down. I wish the church can arise and pin every opposition down. Because the church of Jesus Christ has been endued with power. Hey, kĩmwĩra ndigũkũrekia until you blessed me. When he said that, the man said, what is your name? He wants to address his past. He wants to address his family background. That was what the name represented. He wanted to address his character because even his name meant deceiver, and all his life he was a deceiver. There is full of deception in the church. There is full of pretense in the church. There is full of lies in the church. Maheni maingĩ, wara mũingĩ, nĩguo ũihũrĩte kanitha-inĩ. We cannot occupy our blessed position as the church unless God deals with those issues. Praise the name of the living God. He said, I am Jacob. Akĩmwĩra kuma ũmũthĩ, nĩndagũcenjia rĩtwa. You will no longer be called a deceiver. I will change your character. We need to change. We need to live a lifestyle. We just leave it aside. The lifestyle of sin, the lifestyle of compromise. We cannot occupy our rightful position, the glorious position of the latter church, unless we are changed of our character, unless we are changed from inside out. Jina la Bwana libarikiwe. Kemera, from today you will be Jacob, because you have wrestled with men and God and has overcome. All those years, kuma aciarwo nginya haha twakinya, he was wrestling with men. Now he needed to wrestle with God. There is no change of character. There is no change of your life until you encounter God, until you encounter his presence, until you encounter his glory. When you encounter God, something must change. When Jacob encountered men, he continued being a deceiver. When Jacob fought with men, he continued being a deceiver. But this time when he confronted God, when he faced God, then something changed. Mũthenya ũcio akiona ũyũ ndendekia. So akamfinya hapa kwa hip joint, akiambia gũthua. Praise the name of the living God. From far ungeona yule ni Yakobo. Wewe unapotembea, watu wanakujua kutokana na your lifestyle. Do people recognize who you are? Do people recognize that you are a child of God? There was a permanent change. There was a permanent dislocation.
Praise the name of the living God. There is need for the church to be dislocated, because it is only after dislocation that it can be relocated. Praise the name of the living God. It is only after you have been dislocated. The Bible says when Jacob was limping, when Jacob was dislocated on his hip, then he was relocated to the arena of blessing, to the arena of glory, to the arena of power. Praise the name of the living God. So he blessed him. And I like how the Bible finished. After the man blessed him, it was dawn and the sun was rising. Hallelujah. Harĩa mbara ĩyo yathirĩire, Jakubu ahotana. Who I want to take him today as the representation of the church, as the shadow of the church. When Jacob was transformed, when Jacob was changed, then he was blessed. Praise the name of the living God. Then the sun began to rise. Akiambia mbara ĩyo, kwarĩ na nduma nene, kwarĩ na nduma nene. Mbara ĩyo yarũĩirwo hĩndĩ ya nduma, hĩndĩ ya ũtukũ mũnene. Let me declare one thing. Morning may endure for a night. Battles may endure for a night. But one day, morning is coming. Morning is coming. When he was changed and was dislocated for relocation, then the sun rose. Praise the name of the living God. I want to declare this morning that the sun will shine over your life. The sun will shine over the church. There will be a new day. It may seem like a great night. It may seem like a dark night. But I want to declare there shall be a rising of the sun. There shall be a morning of the sun. But what shall bring this rising? Ni nini kitafanya jua liangaze? Ni nini kitalete siku mpya? Ni nini kitalete siku nyingine? Ni wakati kanisa limebadilishwa, ni wakati tabia ya kanisa imesafishwa, na alafu wapate ile nafasi yao ya baraka, nafasi yao ya utukufu, nafasi yao ya kuketishwa pahali pa nguvu na kuoperate together with Jesus Christ. Praise the name of the living God. Arise and fight. I just take my last verse in Matthew 11, verse 12 only. Arise and fight. The church is a fighting church. The church does not give up.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 12 peke yake. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi sasa, ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wanauteka.
Amen. This is how my translation puts it. From the day John the Baptist began preaching until today, the kingdom of heaven has been forcibly advancing. Ama has been forcibly moving forward, and only the forceful shall take it. Praise the name of the living God. The kingdom of God cannot move forward unless the church is strong, unless the church is courageous, unless the church is having unwavering faith, unless the church is full of determination. Praise the name of the living God. We must be determined. We know what we have. We know what has been given to us. We know our place in the last days and our place in the preaching of the gospel. And we must be determined. We learn from Jacob determination. We learn from Jacob courage. We learn from Jacob endurance.
We learn from Jacob that we can be strong. Praise the name of the living God. Ufalme wa Mungu unachukuliwa kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakaosukuma ufalme mbele. Maybe this morning you are fighting with men. Maybe you are confronting men. But Jacob's name was changed. Akaambiwa, you will no longer be a deceiver, for you have struggled with men and God and have prevailed. Praise the name of the living God. The church will prevail against man and against God and against powers and principalities. Yetu ni kujiposition na kujitia nguvu na kupigana. We are the fighting church. May the God give you grace and strength to continue pursuing what is rightfully yours and what rightfully belongs to the church of Jesus Christ. Hatutaacha baraka iende, hatutaacha nafasi yetu iende. Tuna silaha vya kiroho vya kupambana na mapepo, vya kupambana na maroho, vya kupambana na wanadamu. Praise the name of the living God. And victory is ours. Victory is sure. I want to declare as I finish, victory is ours and victory is sure. Tell your neighbor, victory is ours and victory is sure. Ushindi ni wetu na ushindi tumehakikishiwa. The church will be the last man standing. The church will prevail, for there are no gates of hell that can prevail against the church. Sio ni ahadi kutoka kwa Bwana kwamba milango ya kuzimu haitaishinda kanisa? Ndio nasema victory is ours and victory is sure. Mungu ako upande wetu. Ni nani aliye kinyume chetu? Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimelinena neno lako kama ulivyoliweka moyoni mwangu na kama ulivyonisaidia. Ninaomba Roho Mtakatifu atachukua usukani katika mioyo yetu kulifafanua hili neno na kunena na sisi in a personal and individual way. Bariki watu wako leo. Wacha neno hili liwatie nguvu. Wacha neno hili liwawezeshe kuendelea. Wacha neno hili liwawezeshe kupigana vita ambavyo viko mbele yetu na mbele ya ulimwengu mzima. Uinuliwe Bwana na upewe sifa. Tubariki Bwana na utuinue. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. God bless you. God bless you.